Sana mtaani, headline imekuwa ni kubwa sana, watu wakizungumza kuhusiana na video ambazo wameziona kule mitandao ya kijamii. Nyarugusu imechafuka kuhusiana na video ambazo zimeonekana zikimuonyesha msanii Young J akiwa na mama ambaye wanadai wenyewe kwamba ni wapenzi, lakini mimi kama mtafuta ukweli uhakika, mtafuta habari za uhakika, nimeona sio mbaya kama nikimtafuta kwanza mama atuambie anaitwa nani na atuambie yeye na Young J kweli ni wapenzi au zile ni drama ambazo zinafanyika. Mimi naitwaga mtu na nusu. Hii ni Utaipenda TV, subscribe ili kwamba information zote zikufikie kwa wakati. Sogea kameramani kidogo. Habari yako?
Nzuri, kwema kabisa.
Kwema kabisa. Mama mwenye mapenzi yake mjini.
Ndo mimi kabisa.
Well, kwa majina unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Line kabisa, hilo ndio jina langu.
Line. Sawa, una watoto wangapi?
Mimi na watoto sita.
Watoto sita.
Sita.
Kwa tukimuongeza na Young J anakuwa wa saba.
Yule Young J ni mpenzi wangu. Yaani yule ni mpenzi wangu kabisa.
Mpenzi wako.
Yule sio mwanangu, ni mpenzi wangu. Na nampenda.
Jamani, sasa ni mpenzi wako, ni mpenzi wako vipi? Yaani natamani kujua ni ili mlianzaje mahusiano yeye na yule, alafu tukiangalia umri wako na yeye havilingani kabisa.
Yaani mimi yule kijana nimeamua kumpenda. Unaona, kwa sababu mapenzi hayachagui. Niliamua kumpenda na yeye amesharidhia kabisa kuwa na mimi.
Ndio, sasa sawa. Huoni kama inaleta shida kwenye jamii kwamba sasa wewe ni mama kabisa, ni mtu mzima na yule ni mtoto mdogo ambaye ni hajaoa kabisa, anajiingiza kwenye mahusiano na huoni kama inaleta shida?
Shida gani sasa?
Kwamba yeye hajaoa, hajazaa, anakuja kwako wewe ambaye una watoto sita kabisa.
Shida ipi? Kuna shida kwenye mapenzi?
Kwanza nani alianza kumpenda mwenzake kati yako na yeye?
Jamani, mimi niliamua kumpenda yule kijana. Mimi sitaki uongo wala kukuongopea.
Okay.
Mimi niliamua kumpenda yule kijana, niliona kile ndo kitu changu, yani ndo vitu vyangu kabisa.
Vile ndo vitu vyako. Zile rasta rasta nini vitu vyako kabisa.
Yaani hapo ndo umeniua.
Sasa hebu tuongee vizuri. Familia yake haijakuwa kwa namna moja ama nyingine.
Mama yake mbona nimeshambembeleza, alitaka kunyanyuka, sijui mama mtu mzima, umelingana na mimi, umemkumbatia mwanangu, sasa hivi haonekani nyumbani. Mimi nilimwambia jamani, mama mkwe tulia. Mimi mwanao nimempenda, japokuwa tumelingana, lakini mwanao nampenda na nampenda kuishi naye na napenda kuongeza naye mtoto.
Ndio maana bado utazaa naye.
Bado nitazaa.
Jamani, hii mbona kama ni hii ni exclusive jamani, ni ya moto kabisa. Unajua kuna vitu ambavyo watu wanahisi kama drama. Unajua watu walikuwa wanajua kama mnachofanya inawezekana ni kiki za mitandaoni, si kuna kitu mlikuwa mnashuti labda. Natamani uwakanushie hilo swala.
Kiki gani? Mimi nataka niwaambie kwamba mimi nampenda.
Okay.
Nampenda mpenzi wangu, nampenda na nitaishi naye kabisa na tutazaa, yani tutaoana na mengi watazidi kutuona mtandaoni, sio hapa tu. Haya ni machache.
Sawa, sasa sawa. Sasa kwa ninavyomuona Young J mnaonekana mnapendana sana sana. Natamani kujua wewe ulianza kumuonea wapi yule kijana ukasema ah, kijana mbona naweza nikaruka naye tu.
Yaani yule kijana mimi kumuona kabisa, nilimuona kwenye mziki wake fulani anajitapa ale ele, nikampenda. Sasa nilikuwa sijui nyumbani kwao. Kwa kweli nilifanya jitihada za kumtafuta.
Okay.
Nikasema kijana, mimi nakupenda. Akaniambia hapana, mimi naogopa kupendana na mama mtu mzima sijui nani. Nikasema mimi nakupenda, napenda tuishi kwa sababu mimi hapa mimi sina nini, sina mme. Nataka tu tuishi.
Okay.
Unaona, yaani nataka unioe kabisa tukae. Unaona, tuoane, tuzae watoto, tuendeleze nini kuzaa, kwa sababu sisi Wabembe tunajua mila zetu sisi ni kuzaa.
Kuzaa.
Yaani watoto wetu hawanaga idadi, tunazaa mpaka pale kwenye Mungu atakapokata nini uzazi. Hapa hapa nimemaliza. Yaani nataka sasa nizae na Young J, ndo awe mume wa watoto wangu watarajiwa.
Sawa. Baba watoto wako watarajiwa. Sasa sawa. Pale utakuwa una watoto wa kike ambao Wanalingana na Young J. Wenyewe hawajakuambia kwamba mama unafanya kitu gani, huoni kama unataka kutudhalilisha mtaani? Hizo hazijaja bado.
Tena mimi ninachopenda wanangu wanamheshimu sana kama baba. Japokuwa na kweli analingana na mtoto wangu wa kike wakiwa mke na mume kama wanalingana, lakini mimi haijalishi. Mimi nilikwambia kiufupi, nilikwambia nilimpenda.
Okay.
Na nilikuja kuona penzi alichagui. Acha mimi huyu nilivyompenda, acha mimi nikae naye kimapenzi, yani awe mume wangu. Hilo mimi sitojali watu wataongea nini, watajaza nini, wakijaza ni wao. Na nashukuru Mungu kabisa na yeye ameshaelekea kwenye mapenzi yangu. Hicho nakishukuru kabisa.
Sasa kwa hivyo huoni kama utakuwa umefuga mbwa ambaye atakuja kula kuku na vifaranga vyake? Kwa sababu pale una watoto wa kike na wenyewe, yani ukimuona Young J na wenyewe ni umelingana. Yani hichi kitu hujakifikiria bado?
Sidhani kama wanangu wanaweza wakafanya kitu kama hicho, bali wanamheshimu kama baba tu.
Okay.
Na nampenda sana Young J, nampenda, nampenda, nampenda.
Kama baba.
Nataka awe baba wa watoto wangu.
Okay. Jamani, haya mambo ni ya kweli bwana. Unajua wakati mimi nakutana na hizi clip mtandaoni nilikuwa nahisi kama wanafanya drama, sio wanafanya nini, kumbe jambo liko serious, jambo la kweli kabisa. Sasa hadi nachoka. Naomba tu ili unadhani lina kwenye jamii yetu linaweza likawa linafundisha au kuna namna ambalo kama tunapotosha jamii
Kwenye jamii la Kibembe. Hebu
Endelea kusearch hapo tena.
endelea kusearch. Ukiendelea kusearch hapa kambini utakuta tu wamama wengi wenyewe wana mapenzi ya kujificha.
Okay.
Sasa mimi niliamua kutoa la kwangu hadharani, yani kila mtu aone Young J ni mpenzi wa Mama Beatrice, ni mpenzi wa Line.
Okay.
Unaona, nampenda sana Young J, nampenda sana sana sana.
Jamani, jamani. Kwa kijana yeye tuseme sasa hivi hayupo.
Hayupo.
Kaenda wapi sasa? Au kaenda?
Ameenda kazini kwake na yeye.
Okay. Basi mtumie salamu pale kupitia kamera.
Young J mpenzi wangu, nakupenda na naomba jioni hii urudi nyumbani mapema tu.
Mapema tu, maji ya moto tayari.
Ya,
Jamani, jamani, mapenzi.
nampenda sana kijana wangu.
Sawa, kuna wale watu ambao wanasema kwamba mahusiano ya vijana sasa wale, na kuna wale mama wengine ambao wanasema mimi siwezi pendana na mtoto mdogo hata iwe vipi, na kuna wale vijana ambao wanasema mimi siwezi kumpenda mama mtu mzima hata iweje, yani siwezi subutu. Unawaambiaje hapa tumalize?
Sasa hao ni wajinga kwa sababu mapenzi haichagui. Unajua hili neno tumeliongelea sana.
Sawa.
Unaona, tumelikuta na tutaendelea kuliacha. Mapenzi huwa hayachagui. Wewe kuna mama wamoja anaweza akampenda kijana lakini akashindwa kumwambia na huku anampenda. Alafu akikutana naye anamfanyia vitu ambavyo yani mpaka kijana anachanganyikiwa, mbona yule mama nikikutana naye mara sijui kitenge kinafanyaje, mara anafunga namuona paja, kitu kama hicho. Sasa mimi niliamua kuweka mambo yangu wazi, nataka wawe kama mimi, wajiweke wazi, mapenzi hayachagui, wajiweke wazi, wapende vijana wale wanaotamani, wapende vijana kama mimi nilivyompenda nani Young J.
Okay. Waamue tu yani, wasiogope.
Nataka niishi naye na nizae naye mtoto wa 7 afike hadi wa 8. Young J wangu nampenda, nampenda, nampenda.
Jamani, Young J. Nani yeye Young J nashindwa kuelewa kama ndo karoga. Sasa tunamaliza. Mahusiano yenu sasa hivi atakuwa na muda wa miezi mingapi hivi?
Sasa hivi tunaenda kwenye miezi 7.
Miezi 7. Mko kwenye mahusiano.
Miezi 7. Yeah, miezi 7.
Sawa bwana, taarifa clip ambayo tunaiona na uhakika tayari tumeupata hapa. Mambo ni ya moto, mambo yako lele lele jamani. Sasa nafikiria tutaendelea, mimi nitamtafuta Young J angalau nitakuja tena hapa niongee naye, au nikimkuta hapa nitawakutanisha wote tuone je ile swala. Maana hapa tumepata uhakika upande mmoja, tunatakiwa tupate uhakika upande wa pili pia kwa ambaye ni kwa Young J. So nitakuletea tena update hapa Utaipenda TV, subscribe. Mimi naitwaga Mtu na Nusu.